بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين،
اللهم صل على محمد وآل محمد.
واللعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. صدق الله العلي العظيم. Suratu Ibrahim aya 24 na 25. Mashekhe walioko hapa, Sheikh Ali na Sheikh Ali na Sheikh Abudi na Sheikh Manjirani wa Baqiyatul Mashayikh na wanafunzi na mama zetu walioko hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Kumbukumbu ni ya Bibi Zainab alayha salam, mwanamke aliyekuwa anachukua nafasi ya mjukuu wa kwanza wa kike wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwanamke si kama mwanamume, na Qur'ani iliongea ukweli kwenye hilo. Kwa hiyo ni furaha iliyokuwa imeingia ndani ya nyumba hii tukufu baada ya kwamba amepatikana Al-Hasan wal Hussein, na baada yake akapatikana mwanamke mtukufu, mwanamke ambaye alikuja akaacha athari kuu katika huu ulimwengu, ambaye si mwingine ni Bibi Zainab alayha salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Inakutosha kujua sehemu aliyotoka mwanamke huyu, baba yake ni nani, mama yake ni nani, babu yake ni nani, nyanya yake ni nani. Haya yote ukiangalia yanakuambia kwamba tunachokitarajia kutoka kwake ni tarbia ilahia, ni malezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malezi yaliyokuwa yamekamilika kwa sababu waliomlea ni watu waliokamilika. Amelelewa na Imamu Ali alayhi salam, ambaye sote tunamuelewa ni nani, haina haja ya kumuelezea. Ametoka katika nyumba ya Bibi Fatima Zahra alayhi salam, ambaye mwanamke huyu ndiye mfano wa kwanza ambao sisi tunatakikana kukimbilia wakati tukiwaangalia wanawake. Sasa Bibi Fatima Zahra alayha salam anamlea Bibi Zainab alayha salam, ni kumaanisha kwamba ni kopi ya nani? Ya Fatima Zahra alayha salam. Na Bibi Fatima nafasi yake inaeleweka katika Uislamu, na tukiwa tunakaribia masiku ya shahada ya bibi huyu mtukufu, inakutosha wewe maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anapomuongelea mama huyu kusema kwamba inaniudhi mimi chenye kumuudhi yeye. Inatosha kwamba kile anachokipenda Bibi Fatima Zahra ndicho kinachopendwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Bibi Zainab alayha salam anapatikana katika nyumba hii, analelewa na Imamu Ali, analelewa na Bibi Fatima Zahra alayha salam, ambao wote ni wakamilifu. Ningependa kutaja baadhi ya vitu kuhusiana na Bibi Zainab alayha salam kulingana na wakati tuliopewa. Moja ni alqabu zake, na nitazitaja tu kwa haraka, ambazo ako nazo Bibi Zainab alayha salam. Moja ni Aqilatu Bani Hashim. Hii ni lakab ya Bibi Zainab alayha salam. Walipokuja kufasiri wanasema al-aqila hiya al-mar'atu al-karima ala qaumiha, mwanamke mtukufu kwa watu wake. Al-aziza fi baitiha, ambaye ni mtukufu na ana izza katika nini? Katika nyumba yake. Huyu ndiye Zainab alayhi salam. Pili, al-alima, akijulikana kama alima, msomi, na wanaeleza wanatarikhi kwamba Bibi Zainab alayhi salam alikuwa yeye ni marudio lisayidati min nisa'il muslimin. Walikuwa katika mambo yao ya kidini wakimrudia Bibi Zainab alayhi salam. Bali baadhi ya taarikhi inaeleza kwamba Bibi Zainab katika mji wa Kufa alikuwa na sehemu ambayo ilikuwa watu wanawake wakimrudia kwa ajili ya kuwaelekeza katika masala ya kidini. Tatu, abidatu ali Ali, kwamba yeye alikuwa ni mfanyaji ibada zaidi katika watu wa familia ya Ali. Wanaeleza kwamba lam tatruk nafila katika maisha yake,
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
hakuna swala yoyote ya sunna ambayo aliiacha Bibi Zainab alayhi salam. Na kando na hiyo, wanasema katika usiku uliokuwa mgumu zaidi katika maisha yake na katika maisha ya tarikhi ya Kiislamu, ambao ni usiku wa 11 katika ardhi ya Karbala, baada ya kwamba Al-Imamu Al-Hussein ashauliwa na mashuhada. Siku hii ndio zile siku ambazo khaima zikichomwa, mabinti waliokuwa katika ardhi ya Karbala wakifanywa kila vituko. Lakini katika hali hii Bibi Zainab alayha salam hakuacha swala zake za sunna.
Allahumma salli ala Muhammad. Salamu alaykum ya sayyid.
Katika lakabu zake ni Al-Kamila, kwamba yeye alikuwa ni mkamilifu. Katika kueleza, wanaeleza kwamba alikuwa mkamilifu katika fadhila zake, alikuwa mkamilifu katika ifa na kujizuia kwake, alikuwa mkamilifu katika tahara yake kutokana na uchafu aina yoyote ule unaoangalia wewe mwanamke huyu, alikuwa ni mkamilifu katika haya. Na mwisho kabisa katika yale niliyoyanukuu ni Al-Fadhila, kwamba yeye alikuwa ni Al-Fadhila, afdal nisai almuslimin fi jihadiha, alikuwa ni mbora wa wanawake wa Kiislamu katika jihadi, wa khidmatiha lilislam, na katika kuitumikia kwake Uislamu, wa balaiha fi sabilillah, ambayo hatuwezi kuisahau. Wakati tukimzungumzia Bibi Zainab, sura kubwa inayokuja mbele yetu ni sura ya Karbala na masaibu aliyoyakumbana nayo, na ndio maana inakuwa ni muda mgumu sana kumzungumzia Bibi Zainab katika siku ya kuzaliwa kwake, sababu unakuwa unazungumza lakini machozi yanakuwa yako katika macho. Baada ya kueleza haya ambayo nadhani kwa dada zetu walioko hapa ni mengi ya kuyaangalia, japokuwa Bibi Zainab alayha salam hana mwanamke na mwanamume, kwa sababu yote alionayo sisi pia kama wanaume tunafaa kuyapata na kuyafanyia kazi, bali yeye katika uwanja alikuwa ni mwanamume zaidi kuliko wanaume wetu wa leo walioko katika viwanja mbalimbali, tukiwatoa wale ambao wanapambana katika viwanja vya jihadi. Kwa hiyo huyu ndio Bibi Zainab katika baadhi ya alqabu alizokuwa nazo. Ningependa kuashiria vitu vingine vya Bibi Zainab kuhusiana na sifa zake za kinafsi, anasiruha an-nafsiyya alizokuwa nazo. Nitazitaja haraka na hapa ndio nitaenda mwisho kumalizia kalima yangu, na nataraji kwamba bado dakika zangu zipo. Kwanza, al-imanu al-wathiq billah. Na nataka wanafunzi zaidi wanisikize, kwa sababu tuko katika hauza ya Sayyida Zainab. Tunatakikana kumjua mama huyu vizuri na tujifunze kutoka kwake vitu vingi ambavyo baadaye tukiingia viwanjani tutakuwa sisi tunamwakilisha Bibi Zainab alayhi salam katika vitendo vyetu, katika maneno yetu, katika kila kitu chetu. Sisi tunatoka tukiwa ni ujumbe wa Bibi Zainab kule nje tunapotembea, tunapoongea. Kwa hiyo moja na imanul wathiq, alikuwa na iman ya hali ya juu Bibi Zainab. Alikuwa na inqita'u tam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ukifika katika ardhi ya Karbala utamuona Bibi Zainab kiasi gani imani yake ilikuwa ni hali ya juu na kiasi gani alikuwa na inqita mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karbala, Bibi Zainab baada ya kuuliwa ndugu yake na kukatwakatwa na kutembelewa na farasi na mishale iliyokuwepo, alienda Bibi Zainab alayhi salam akasimama katika mwili wa ndugu yake, akaelekeza macho yake mbinguni na akasema, Allahumma taqabbal minna hadha alqurban, Allahumma taqabbal minna hadha alqurban, kwamba Mwenyezi Mungu tukubalie hiki ambacho tumekileta mbele yako, tulichojikurubisha nacho mbele yako, ambacho si chengine ni nani? Ni kuuliwa kishahidi ya Imam al-Hussein na mashuhada waliokuwepo katika ardhi ya Karbala. Katika hali ngumu kama hii, imani yake mbele ya Mwenyezi Mungu ilizidi zaidi na wala haikufanya nini? Haikurudi nyuma. Akiamini kwamba lolote lilikuwa linatendeka lilikuwa linatendeka mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu, mbele ya madhhar na uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye alikuwa radhi na lile linalotendeka. Allahumma taqabbal minna hadha alqurban. Kando na hilo, wanasema kwamba usiku wa 11 alikuwa na kazi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale yaliyotokea na hali wanayoipitia katika uwanja wa Karbala. Kwa hiyo moja, al-imanu al-wathiq, kuwa na imani ya hali ya juu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nje kuna pepo nyingi sana ambazo sisi zinatusukuma, awasif ni nyingi za kila aina, hasa kwa dada zetu, kwa sababu mlango wa wanawake ndio mlango ambao unapitia mambo mengi, mlango ambao unapitiwa na maadui pia sana, na huko imani inatakikana izingatiwe zaidi, kwa sababu maadui wanapitia sana mlango huo. Kwa hiyo tunakisoma kwa Bibi Zainab alayha salam ni kwamba kwanza tuwe na imani na Mwenyezi Mungu katika hali yoyote ile. Nadhani hakuna hali ngumu kama kuuliwa watu wako, watoto wako na kila mtu wako na wewe ukiona. Lakini katika lahadha hizi imani ya Bibi Zainab ilizidi wala haikufanya nini? Haikupungua. Na akakubali kwamba haya tunayoyafanya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie kwa haya machache ambayo tumeyafanya. Pili, al-izza wal karama, utukufu na izza. Izza ni kinyume cha nini? Cha udhalilifu. Al-Imamu al-Hussein alisema kwamba adui yetu anatutakia mambo mangapi? Mawili. Anatutakia sisi tuwe madhalili ama tukubali kuwa mashahidi. Kwa lugha nyingine, yani atuue. Baina sillati wa dhilla. Al-Imamu al-Hussein alayhi salam akasema haihata minna dhilla. Bibi Zainab alayha salam hakukubali udhalili, na ndio maana katika hali ngumu zaidi alizokuwa nazo, wakati wakichukuliwa mateka kutoka katika ardhi ya Karbala, kutembezwa mpaka kufika Kufa, mpaka kufika katika mji wa Sham, wanawake na watoto waliokuwa katika msafara ule walikuwa na njaa, walikuwa na hali ngumu sana. Haya yanayopitiwa leo ulimwenguni yote ni sura ndogo ya yaliyopitiwa na Ahlul Bait alayhi salatu wassalam. Ile Gaza mnayoiona na mengineyo hayafananishwi na yaliyopitiwa katika ardhi ya nini? Ya Karbala. Bibi Zainab alayha salam akiwa na watoto wadogo waliokuwa na njaa katika hali ngumu, wanawake katika mji wa Kufa na katika mji wa Sham walipojua kwamba hawa ni watoto wa nyumba tukufu ya Ahlul Bait alayhi salatu wassalam, walianza kuwatolea chakula na kuwapa watoto. Wakaanza kuwapa mikate na vyakula walivyokuwa navyo.
Bibi Zainab alayha salam alipoona watoto wamechukua vyakula vile wanataka kuweka mdomoni, akawakataza, akawaambia as-sadaqa muharrama alaina ahla albayt, sadaka kwetu sisi kama watu wa nyumba hii tukufu ni haramu. Kwa hiyo watoto wasijaribu kula chochote walichopewa. Na watoto hao waliokuwa wametoka katika madrasa hii walichukua vyakula walivyokuwa navyo wakaviweka kando na wakafata amri ya Bibi Zainab alayhi salam. Katika hali ya dhiki, katika hali ngumu waliokuwa nayo, ambao wote walikuwa wanahitajia chakula, wanahitajia maji, lakini katika hali hii hakukubali kuwa chini ya maelekezo yaliyokuwa ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haihata minna dhillah. Sisi katika ulimwengu wetu tuna udhalilifu mwingi ambao tunaletewa. Wakati mwingine tunaujua, wakati mwingine hatujui, na kwa mbinu mbalimbali. Tunachotakikana kama Zainabiyun na Zainabiyat, tunatakikana tusimame na utukufu wetu na izza na karama. Hichi ndio muhimu. Mwanamke anatakikana kuhifadhi heshima yake, anatakikana kuhifadhi izza yake alionayo, anatakikana kuhifadhi karama yake. Na haya ndio maelekezo ya Bibi Zainab alayhi salam. Na katika lahadha zake zote za maisha yake na katika hali ngumu alizokuwa nazo, hakukubali kuwa dhalili wala hakukubali kujitweza mbele ya maadui waliokuwepo na waliokuwa na aina mbalimbali ya mateso wakiwafanyia. Hii ni sifa ya pili. Sifa ya mwisho ambayo nataka kuinukuu ya Bibi Zainab ni ushujaa, na hili ndio tunalitaka zaidi kwa mabanati zetu. Ulimwengu tulionao ni ulimwengu kiasi fulani wanyonge ndio wanaoumia, na ukikosa ushujaa haki yako pia ufanya nini? Upokonywa. Kuna wakati wewe unajua haki yako, kuijua haki ni kitu chengine na kuitetea haki yako ni kitu chengine. Kuitetea haki yako unahitajia jura na unahitajia nini? Ushujaa wa kusimama kusema kwamba hii ni haki yangu na hii ni haki ya Muislamu mwanamke, lazima ifanyiwe kazi. Hapa ndipo penye kazi. Na tukimrudia Bibi Fatima Zahra alayha salam, tutaona kwamba katika maisha yake mwisho mwisho alifikia wakati akabidi atoke kwenda msikitini kutoa hotuba ndefu, akijaribu kutetea haki ambayo ilikuwa imefanya nini? Imedhulumiwa. Akijaribu kutetea uimamu na wilaya ya Ahlul Bait alayhi salatu wassalam. Hotuba ambayo ipo katika vitabu. Masiku ya Bibi Fatima Zahra akiingia, nadhani ni wakati watu kupitia haya. Lakini Bibi Zainab alayha salam baada ya kutembezwa katika hali mbaya, walifikishwa katika mji wa Kufa, wakakutana na bwana mmoja akiitwa Ibn Marjana. Nadhani huyu wale wanaosoma kisa cha Karbala wanaelewa alivyokuwa ni mnyama, alivyokuwa anatisha. Na Ibn Marjana, Bibi Zainab alipoingia katika ukumbi wao, mateka walipowekwa pale ndani, alipokuwa anazungumza akasema, alhamdulillahi alladhi fadhahakum wa qatalakum wa kadhaba uhuduthatakum. Ibn Marjana akimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ambaye amewafedhehesha kina Bibi Zainab na watu wa nyumba hii tukufu, na akawaua kwa yale yaliyotokea, na yale yote waliokuwa akielezea pia ni uongo, kwa sababu Mwenyezi Mungu kama ni ukweli wasingekuwa upande wa pili, kwa maana kwamba kwao waliona kuwaua Ahlul Bait ni kufaulu na labda ndio kusimama na haki. Lakini Bibi Zainab alayha salam alisimama na kumjibu Ibn Marjana, mwanamke aliyesimama mbele ya mwanamme aliyekuwa anatisha. Sio kutisha tu, bali katika hali ngumu walizokuwa nazo, kwa sababu walikuwa wamechukuliwa mateka katika msafara wote. Akasimama Bibi Zainab akamwambia katika mazungumzo yake, alhamdulillahi alladhi akramana binabiyyi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukirimu sisi na nani? Na mtume wake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa taharana min ar-rijsi tathhira, na sisi ndio Mwenyezi Mungu alitufanya nini?
Alitutakasa kutokana na uchafu aina yoyote unaojua wewe Ibn Marjana na usiojua.
Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ni nani anayefedheheka? Innama yaftadhihu alfasiq. Fasiq ndiye anayefanya nini? Anayefedheheka. Wayakdhibu alfajir, na mtu muovu ndiye anayefanya nini? Anayesema uongo. Si sifa ya watu wa nyumba hii tukufu ambayo ni nyumba ya Bibi Zainab alayhi salam. Wa huwa ghairuna, na hawa ambao ni fasik na fajir sio sisi, sio sisi. Yabna Marjana, ewe mtoto wa Marjana. Haya ni maneno ya Bibi Zainab akimweleza nani? Ibn Marjana. Alipoona hali imebadilika, akabadilisha maneno Ibn Marjana, akasema kaifa raaiti suna Allah, umeonaje vile Mwenyezi Mungu alivyowatendea nyinyi? Mko na Mwenyezi Mungu, sio? Netanyahu juzi alisema jamaa, tutawapiga hata kama Mwenyezi Mungu ako upande wao. Sawa sawa. Anasema tutamalizana nao hata kama Mwenyezi Mungu ako nini? Ako upande wao. Shekhe mmoja katika kufasiri haya maneno anasema kwamba haya maneno si ya hivi hivi, ni kwamba katika mapambano waliokuwa katika vita waliona vitu si vya kawaida na wakaona kwamba Mwenyezi Mungu yuko katika uwanja kweli. Bibi Zainab akimjibu maneno haya alisema ma raaitu illa jamila.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala.
Muhammad.
Asante.
Ya Allah, yakum.
Sunna nzuri Sheikh.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad.
Ma raaitu illa jamila, sikuona isipokuwa mazuri yaliyotendeka. Haulai qaumun kataba Allahu alaihimul qatl, anasema hawa ni watu ambao wameandikiwa nini? Kifo na mapambano. Fabarazu ila madajihi, wakiuliwa yakifanyika kufanyika ni mashuhada, wataenda kupumzika. Wayajmau Allahu bainaka wa bainahum, lakini ujue kwamba kuna siku watakusanywa wao na nani? Na wewe. Fatuhaju wa tukhasa, huko kutakuwa na mahojiano. Wakati huo utakuwa ni mgumu, kwa sababu ni wakati wa mahesabu.
Subhanallah.
Kwa hiyo mambo hayaishi hapa kwamba umeona umewaua na ukaona mahesabu yameisha. Bado kuna hesabu ambazo ziko mbele yetu, na kizuri zaidi kwamba hawa jihadi kwao inaeleweka na njia ya Mwenyezi Mungu kwao inaeleweka. Haya ni majibu ya nani? Ya Bibi Zainab alayhi salam, ambayo hapa nataka nisimame na wale ambao ni wanafunzi nimalize, nadhani muda wangu umeisha. Sisi katika zama tulizonazo hazina tofauti na zama za Yazid na Muawiya. Kivipi? Katika upande wa propaganda na kubadilisha mafahimu. Kazi ya Bani Umayya kubwa walioifanya ilikuwa ni kubadilisha kitu cheupe kuwa nini? Kuwa cheusi. Kuwafanya Ahlul Bait kwamba wao ndio madhalimu na wao ndio wanaofanya nini? Wanaotenda haki. Wao ndio viongozi wa haki. Haya yote waliyafanya, na ikafikia wakati jamii ikaamini kwamba Bani Umayya laanatullahi alayhim wao ndio kina nani? Ndio wanaofaa kuwa viongozi na wanaoyasema wao ndio yanaofaa kufuatwa. Aliyekuja kuangusha yote haya baada ya kuuliwa al-Imam al-Hussein, ambayo hiyo ni moja. Pili ni Bibi Zainab na hotuba zake alizozitoa katika hivi viwanja. Hotuba Bibi Zainab katika mji wa Kufa, hotuba Bibi Zainab katika mji wa Sham. Haya yote yalifanya kazi kubwa sana ya kubadilisha viwanja na itikadi iliyokuwepo katika viwanja vile. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hutuba Bibi Zainab katika mji wa Sham ndio iliyofanya ikafikia wakati kwamba mateka wanabidi watolewe katika mji wa Sham, kwa sababu watu wamejua uhakika ni upi, Na thaura na mapinduzi, nyoyo zimeanza kuchemka, Ahlul Bait wakiwa bado katika mji wa Sham. Yazid bin Muawiya laanatullahi alayhi akabidi afanye mpango wa haraka kuwatoa katika mji. Zama tulizonazo ni zama za mitandao, ni zama za propaganda ambazo zinaenea zaidi rahisi zaidi kuliko zama zile. Instagram, Facebook, TikTok na mengineo yote, ni dakika moja unaweka kitu kinatembea na inakuwa ni fikra inatembea, sio? Sisi tuna kazi ya kuhakikisha kwamba yale ambayo tunasimama nayo na tunayaamini yanatembea katika uwanja, na hasa katika zama ambazo fikra za kimagharibi zimeshika kasi sana, hasa upande wa fikra, kuzibadilisha fikra za wanawake. Wanawake wa Kishia na wa Kiislamu wanatakikana kusimama kuhakikisha kwamba wanabadilisha muadala katika haya mambo, na haya hayatimii isipokuwa kwa kusoma kwanza, na pili kuwa na imani na ushujaa katika haya. Ushakuwa na kitu unataka kukiposti katika mtandao ukashindwa, sio? Kwa sababu ya uoga. Unapiga hesabu comment zitakuwaje, watu watasema nini, isipokuwa baadhi ya watu nawatoa katika hiyo group sababu wao wanaposti vitu vyao vizuri. Kitu chako unakiamini na ni haki unayoiamini, lakini una uoga wa kuposti. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujui watu ukiweka watasema nini baada ya hapo. Lakini Bibi Zainab alisimama mbele ya nani? Ya Ibn Marjana, na akasimama mbele ya Yazid bin Muawiya ambaye alikuwa ni dhalim na muuaji wa zama zake, na akasema yale ambayo yana uhakika na alikuwa na imani nayo kwamba yanafaa kuenda mbele. Kwa hiyo kufikia hapa nadhani nimechukua muda wa kutosha. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu kwa haki ya siku hii, kwa haki ya wilada Bibi Zainab alayha salam, Mwenyezi Mungu awahifadhi mabinti zetu, awahifadhi mama zetu, awahifadhi na wanaume pia.
Amin. Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin. Amin. Ilahi amin.
Kwa haki ya Bibi Zainab alayha salam, wale wanaosoma Mwenyezi Mungu awape ufahamu katika masomo yao, awape nguvu ya kuendelea na masomo, na kesho na kesho kutwa wawe ni kina Bibi Zainab katika viwanja vyetu, ambayo haja tunayo kubwa ya wanawake ambao watakuwa ni wenye kuongea na wenye kutoa taalim na mafundisho ya Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam.